Takribani miezi miwili sasa, maswali yasiyo na majibu, minong'ono na hata lawama wakati mwingine vimekuwa vikichukua nafasi kwa ndugu, jamaa, marafiki na kwa ujumla wake wakazi wa eneo la Ungindoni, Kongowe, Kibaha mkoani Pwani. Hii ni kufuatia kutoweka kwenye mazingira ya kutatanisha yaliyoacha maswali lukuki kwa kijana Hussein Abdalla Mkwame. Baba yake mzazi Mzee Abdalla Omar Mkwame, mkazi wa Buza, Dar es Salaam, anasema Mei 19 mwaka huu ni siku iliyoacha simanzi na huzuni isiyojulikana kikomo chake kwa familia yake. Hiyo ni baada ya kupokea taarifa majira ya saa 2 usiku ikimtaarifu kuwa kijana wake amekamatwa, ambapo anadai kuwa kwa mujibu wa mashuhuda waliompatia taarifa hizo, walidai kuwa Hussein amekamatwa na askari mgambo na maafisa wa polisi kutoka kituo kidogo cha polisi Kongowe wakiongozwa na mkuu wa kituo hicho. Damu nzito kuliko maji. Wasiwasi wa Hussein kutoonekana ulianza kujitokeza pale ambapo walianza kufuatilia kwenye vituo mbalimbali vya polisi na kuelezwa kuwa Hussein hawajamkamata. Familia haikuishia hapo, ilijiongeza kupita hadi kwenye hospitali kadhaa za Kibaha ili kufanya ufuatiliaji wodini na mochwari, lakini hadi sasa Hussein hajaonekana na haieleweki wapi. Ni kina nani hasa waliomchukua siku hiyo?
Abdalla Omari Mkwama, natokea Buza kanisani Dar es Salaam, tarehe 19 ya mwezi wa 5 saa 2:30 usiku nilipigiwa simu kutoka Kibaha ya Kongowe ya Kibaha ya kwamba mwanao Hussein Abdalla amekamatwa akiwa akiwa mtaa wa Ungindoni, barabara ya zamani ya Morogoro Road. Amekamatwa na mkuu wa kituo cha polisi akiwa na mgambo wake. Wakati wanamkamata alikuwa na maongezi na rafiki yake anaitwa Ibra au 45 au Zamlanda. Baada ya hapo ya simu, baada ya kupigiwa simu, tulichofanya tumefunga safari ya kutoka Buza Dar es Salaam tukaja hadi Kongowe. Tulifika Kongowe tulikuta wenyeji wamelala mahali ambapo kwamba mwanangu Hussein alikuwa amepanga kipindi cha nyuma. Baada ya kuamka wametuelekeza watu ambao kwamba walioshuhudia lile tukio la kukamatwa kwa Hussein. Wakaamka wakaja hadi sehemu ya tukio, barabara mtaa wa Ungindoni, barabara ya Morogoro Road zamani. Baada ya kufika pale wakatuambia kwamba mwanao amekamata hapa, aliitwa na alikuwa na rafiki yake wanaongea hapa. Mwisho wa mchezo akatokea mgambo. Mgambo chini ya ulinzi wakamsimamisha wa kwangu Hussein. Waliposema chini ya ulinzi, matokeo yake kwani kuna nini? Akatokea mkuu wa kituo cha polisi cha Kongowe, ni yule rafiki yake hawajamkamata. Wakamfunga kamba, wakamtia kwenye pikipiki, wametokomea naye mpaka leo hii. Sisi baada ya kufika sehemu ya tukio, maamuzi tulichukua tukaenda maili moja mji mdogo, kuna kituo cha polisi pale cha wilaya. Tukajitambulisha, walichosema kwa sababu ni usiku, ngoja kwanza tuite waliokuwa mahabusu. Kuita waliokuwa mahabusu hakupatikana, jina lake halikupatikana. Lakini baadaye wakatushauri kwamba twende turudi kwa sababu ni usiku, asubuhi twende Mlandizi. Sisi tumetoka maili moja saa 8 ya usiku na mapikipiki tukaenda Buza, tumefika saa 8:30 usiku. Saa 10 tukatoka pale alfajiri tukaenda Mlandizi, walikotushauri kwamba tukaulize na Mlandizi. Tulipofika kituo cha polisi cha Mlandizi wakatuambia huyu mtu hayupo. Badala ya hapo sasa tukakaa sehemu hapa kwamba alikuwa kapanga, tufanyeje hapa? Hapa la kufanya twende Tumbe hospitali. Tukaenda Tumbe hospitali kule Monchwale kwenda kuulizia, lakini tukaambiwa hapa hakuna mtu aloletwa ambaye kwamba hatambuliwi. Tukarudi tena Kongowe. Kurudi tena Kongowe, ushauri tukaambiwa twende pale polisi mji mdogo ili tukatoe maelezo. Kwenda kutoa maelezo, ilipofikia baada ya maelezo itabidi nitoe na malalamiko. Kutoa malalamiko nikakutana na mkuu wa kituo cha polisi cha maili moja hapo mji mdogo. Alafu baada ya maongezi na kunihoji akaniambia nisubiri hapo. Kuniambia nisubiri, baadaye akaja akaenda kwenye nanihi kwa chumba kingine akaniita njoo huku. Pale nikakutana na mkubwa wake pale kwenye kibao kinaonyesha ni OCD wa Pwani. Baada ya kukutana na OCD wa Pwani akaniuliza, aliyekupigia simu tunaweza tukampata?
Nikaambia yeye tutampata. Tutampataje? Nikamwambia wao ni wenyeji wa Kongowe, wasema wapigie simu. Nilipowapigia simu wakasema sisi tumeitwa hapo kituo kidogo cha polisi cha Kongowe ambako kwamba kinafungwa saa 11. Sasa madala pale kinachoendelea pale, wale watu wakaambia waje pale mji mdogo. Walipokuja mji mdogo tukakutana pale kwa OCD na mkuu wa kituo cha polisi cha pale mji mdogo. Nikamwambia hawa watu wamekuja. Haya, wakaanza kuhojiwa mmoja hadi mmoja, wanamfahamu vipi Hussein, kila mtu akajieleza vile anavyoweza yeye mwenyewe au anavyomfahamu. Ilivyotoka hapo mimi nikaeleza Hussein yeye alikuwa na hela ambapo kwamba hela alitumiwa na kaka yake, na kaka yake yeye yuko Bukombe kule, ni mfanyakazi wa manispaa. Lakini badala ya hapo itabidi wakaanza kuita makachero, naomba makachero aje hapa. Kuja makachero wakakabidhiwa kila mtu mtu mmoja mmoja, na wale mashahidi siku hiyo ilikuwa kama mfuko wenyewe ulikuwa mdogo wa nauli, tulipata kama watu 10. Wakaenda wakaujia kila mmoja, walichotuambia kwamba tutawapigia simu. Lakini baada ya siku tatu siku nne au kabla ya siku kuwapigia simu, mkuu wa OCD alisemaje kwamba uzuri wenyewe hii kesi nzuri. Kesi nzuri kwa sababu gani? Mtuhumiwa mmoja hapa aliyomkamata huyu kijana ni askari mwanafamilia mwenzetu, akimaanisha kwamba ni askari mwenzetu. Basi kwa hiyo jambo litakuwa jepesi. Matokeo yake nyinyi baada ya kutoa maelezo pale nendeni, tukaondoka. Baada ya kuondoka ikakaa kama siku tatu, unajua tena kichwa kimevurugika, itabidi mimi niende tena hadi maili moja. Nikaonana pale na nikatoa malalamiko tena, nikamwambia itabidi uonane na mkuu wa upelelezi. Kuonana na mkuu wa upelelezi ananiambia sisi tunalifuatilia hilo swala, tunalifanyia kazi na makachero wako mtaani. Sawa. Lakini nilipotoka pale itanibidi mimi niende zangu nyumbani. Kufika Gogoni hapa, Gogoni kama unaelekea nani Dar es Salaam. Pale nikapigiwa simu na msichana hapa kwamba alinipigia simu. Bwana mimi nimepigiwa simu na mkuu wa upelelezi ananiambia Jumamosi, Jumapili kesho niende. Sasa mimi naona uoga ni peke yangu, itakuwaje? Naona nichoambia wewe chukua watu uje nao, hata kama 10 hao wote njoo nao. Mimi hapa kitakachoendelea mimi nitakuja na leo nitalipia. Na kweli wamekuja watu nikalipia. Mwisho wa mchezo yule msichana aliotupigia simu mara ya kwanza akaingiwa kwa mkuu wa upelelezi, amehojiwa ndani ya masaa 4 au 5 akiwa na maaskari watatu. Alipotoka pale, kilichoendelea pale, yule alitoka pale haongei. Kwani mama uliambiwa nini au ulihojiwa nini? Hakusema. Akatoka pale akaa analia na nini. Basi sisi tulivyoona vile tukapata wazo kwamba twende tukatoe malalamiko kwa DAS, yani mkuu wa wilaya. Kwenda pale tukakutana katibu tawala. Katibu tawala akanihoji na nini, akaniambia nitakupigia simu. Kweli jioni akanipigia simu, alichoniuliza kwamba je, hawa walikupigia simu tunaweza tukawapata? Nikamwambia tunawapata, basi waambie kesho je nao. Kweli ilikuwa Jumatatu sasa, Jumatatu tukaenda pale kwa DAS. Kwenda pale mashahidi wote walikuja, wakagharimiwa nauli na kila kitu. Kuja pale walipoanza kuhojiwa, matokeo yake akasema nisubirini hapo. Subirini, tukachukuzana tukaenda kwenye ukumbi fulani. Tulikuwa na dasi na mashahidi na dada moja msaidizi wao. Katika kuongea ongea anasema sawa, poleni sana.
Mkuu wa wilaya wa Kibaha sasa.
Ni mkuu wa wilaya ya Kibaha. Poleni sana, nendeni. Lakini kipindi hicho katikati hapo tuligawanyika, tukaenda mpaka kwa RPC. RPC anasema hilo jambo ili mradi liko kwa polisi hapo litafikia mwafaka wake. Basi sisi sasa kwa sababu tumedili na tutibidi tuhame pale polisi twende kwa mkuu wa wilaya na katibu tawala wake, ikaa hakuna majibu kamili. Ilivyofikia mwisho, kuna kipindi wakatuambia kwamba leo nisubirini hapa, kuna sehemu naenda kufungua kiwanda cha mafiriji, nisubirini nakuja. Mpaka saa 6 niko shauri kweli, saa 6 kasoro karudi. Baada ya kutuita akatukutanisha pale na kamati ya ulinzi ya usalama wa wilaya. Palikuwepo na askari jeshi wawili, askari magereza mmoja, pamoja na dada mmoja wa uhamiaji. Alafu palikuwepo na kaimu wa RCO wa OCD, kaimu wake. Kasema yule OCD kaenda likizo, mimi nimekaimu hapa. Sasa baada ya kukaimu, kilichoendelea pale tukatumenda nayo siku nampigia simu, mmefikia wapi? Akasema mimi bwana nimeshamaliza muda wangu hapa. Kwa hiyo muhusika yupo, uende pale. Kweli nilifunga safari nikaenda kwa OCD. Kwenda kwa OCD sikumkuta. Nikaenda kwa mkuu wa upelelezi sikumkuta. Mkuu wa upelelezi asema niko nje kidogo na familia. OCD anasema mimi nimetoka hapo kidogo. Lakini Kesho nitaipitia ripoti, maanake nimeambiwa kwamba iko mezani kwangu. Basi asubuhi yake nikakaa usiku, siku ya pili, ya tatu nikampigia simu, haya umefikia wapi? Alichosema kwamba yeye waliponipa ripoti wale wapelelezi wanasema bado kuna mtu wanamtafuta. Imebaki ni kitandawili. Tukawa tunavumilia. Itanibidi nifunge safari niende kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nikamwambia kidogo ana wageni, nikaenda kwa katibu tawala kwa sababu ofisi zinatizamana. Kwenda kule kasema sisi bado tunalifuatilia. Sasa nimeona ile tunalifuatilia limekuwa ni lingi sana, na mimi kipato changu ni kidogo, namaliza nauli na nini kwa ajili ya kumfuatilia binadamu. Jibu kamili halipo. Aliyomkamata mwanangu na anafahamika ni mkuu wa kituo cha polisi cha Kongowe na mgambo wake wanafahamika mpaka majina mpaka wanamoishi, lakini inakuwa ile sintofahamu. Nimeamua niende kwenye vyombo vya habari, labda kutakuwa na namna nyingine ya kufanya. Ndio maana leo nimekutana na vyombo vya habari.
Polisi wanasemaje? Wanakiri kumshikilia ama wanasema hawana?
Polisi wanasema hawanaye.
Yaani kama hawajamkamata.
Wanasema hawajamkamata. Kati mashuhuda wako zaidi ya 10 wamesema kwamba walimkamata na mgambo wake.
Jambo TV imefunga safari hadi Kibaha mkoani Pwani, na moja kwa moja tumefika eneo ambalo Hussein Abdalla Mkwame, ambaye kimsingi ni baba wa mtoto mmoja, alikamatwa siku hiyo. Alikamatwa na watu wasiojulikana na kumpeleka kusikojulikana. Ndiyo, baadhi ya mashuhuda wanasema
Katika frame walikuwa na wenzio wanapiga story. Walivyokuwa wanapiga story, mara kidogo alikuwa anaongea na simu. Sijajua ile simu alikuwa anaongea na nani. Alipoongea na simu mara kidogo kashuka hadi pale barabarani. Aliposhuka barabarani akaja mkaka mmoja dereva pikipiki na kuna mkaka akampandisha nyuma. Yule mkaka akashuka. Aliposhuka anaongea na Huseni. Walivyokuwa wanaongea na Huseni sijajua wenyewe wanaongea agenda gani.
Huyu Hussein ni nani?
Huseni ndio huyu wanamuita jina lingine kwa nne.
Ndio huyu ambaye tunamzungumzia.
Ehe, ndio huyu ambaye tunazungumzia.
Okay.
Wakawa wameongea ongea. Lile pikipiki yule mkaka kashuka mmoja, lile pikipiki likaondoka.
Ulikuwa usiku.
Ilikuwa usiku mida kama saa mbili mbili, manake hadi watu msikitini walikuwa wanatoka.
Saa 2 hiyo, nakimbilia saa 3.
Inaendelea saa 3. Yule mkaka wa pikipiki ule kageuza kaondoka. Akabaki mkaka huyu mmoja. Alipobaki na ule mkaka mmoja, akatoka nani Huseni na ule mkaka akapandisha hadi juu pale. Amekaa katika ukuta. Sisi tupo pale pale tunaangalia, si wanapiga story, wamepiga story, wamepiga story. Sasa sijui imekuwaje yule yeye na ule mkaka wakatoka kaja paka pale barabarani, wakasimama maeneo ya barabarani pale pale. Kusimama maeneo ya barabarani huku tulipo sisi kuna watu vile vile wamekaa, wamekuja maeneo ile, lakini yule mtu kwa kiufupi mimi nilipo naenda kuuza mkaa, yule mtu simjui. Kwangu ile sura ni ngeni.
Waliokuwa wamekaa nayo.
Achana na ule nani Huseni. Kulikuwa na baadhi ya mtu mwingine kabisa walisimama. Na upande wa kwa kule juu vile vile kulikuwa na baadhi ya mtu, yani kama wametanda huku mmoja alikaa mtu na kwa huku kama kulikuwa na mtu na kwa kule juu.
Okay. Ni kama kuna kitu walikuwa wanavizia hivi.
Ushaona? Ehe. Sasa mimi nilivyokuwa nilisimama sijui nilikuwa nafanya na nilienda kumpimia mtu mkaa ile, nilivyosimama mara kidogo nasikia huyu wa huku kakimbia kamsukumiza yule. Katokea kwa juu huku kamsukumiza Huseni. Akatokea mwingine huku akaenda akankandamiza, akatokea mwingine huku wakaenda pale pale wakankandamiza. Kuna mmoja ndo ameshika kama shoti fulani akaa anapiga mbavuni. Ilibidi tukasimama tukawa tunaangalia, sisi tupo huku juu hatuwezi tukaenda katika lile tukio kwa sababu hatuwezi tukajua wale wapo vipi.
Hamjui cha kufanya.
Ushaona, ilibidi tumesimama huku huku anapiga kelele, jamani nisaidieni, njoeni nisaidieni, nakufa, naumia, wanampiga shoti. Sisi tumesimama tunaangalia, tupo huku huku tumesimama tunaangalia, hatujui kama wale ni maaskari ama ni nani. Wakachukuzana wakampeleka kama mpandisha juu hivi, wameenda kwa hivi juu, wamemshika, wakamshika hivi.
Kwa miguu tu au kwa okay.
Manake kuna mmoja akasema hivi mfunge pingu, kuna mmoja akasema hapana usimfunge pingu, wakamshika tu hivi. Mwingine akamshika huku shati akamepandisha hivi, akapita katika nani midizi midizi ile midizi midizi. Kweli mimi nilitoka nikaa nimeangalia angalia hadi katika ile midizi, kweli nikaona pikipiki, wakampandisha katika pikipiki, yani walipaki pikipiki mbali nyuma, wakampandisha kwenye pikipiki, wakaondoka na kwenye pikipiki.
Kwa maana yake walipaki pikipiki mbali.
Ndo hapo
Kwa tangu hapo hajawahi kurudi tena.
toka hapo hajawahi kurudi mpaka sasa hivi.
Huyo Hussein alikuwa ni mkazi wa muda mrefu hapa.
Huseni kweli alikuwa mkazi wa muda mrefu hapa, kaja ni muda sana mpaka kanunua sehemu huku huku na kajenga.
Wewe uko huko muda mrefu?
Mimi mzaliwa huku huku.
Okay.
Mimi mzaliwa huku huku.
Kuna watu wanadai kwamba hawa watu labda wengine ni polisi waliokuja walikuwa wamevaa mavazi yoyote ya kuonyesha kama ni polisi ama ni askari wa jeshi lolote?
Yaani wamekuja wamevaa nguo za kiraia tu, hawajavaa uniform.
Wako tu kawaida.
Wapo kawaida. Uniform hawajavaa.
Haya, asante.
Jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ACP Salim Morcase linathibitisha kupokea taarifa hiyo tangu Mei 21 mwaka huu.
Mnamo tarehe 21 mwezi wa 5, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilipokea taarifa kutoka kwa Bwana Abdalla Omari Mkwama, huyu ni mkazi wa Kongowe wilayani Kibaha, kuwa mtoto wake aitwaye Hussein Abdalla Mkwama mwenye umri wa miaka 25, mjasiriamali na mkazi wa Kongowe, amepotea tangu tarehe 19 mwezi wa 5 majira ya saa 2 kasorobo usiku. Jeshi la Polisi mara baada ya kupokea taarifa hiyo lilifungua jalada la uchunguzi kwa sababu mazingira yalikuwa yanazungumzwa kijana huyo kupotea ni mazingira tata. Kwa hiyo kama wajibu wetu wa kisheria ulivyo, tunapopokea taarifa aina yoyote lazima tuifanyie kazi. Na jeshi la polisi utaratibu wake ni kwamba lazima tuweke taarifa hizo kwenye vitabu rasmi na kuanza kushughulikia. Kwa hiyo jeshi la polisi lilifungua jalada la uchunguzi lenye kumbukumbu namba KBA mkwaju CID mkwaju PE 31 2025 na kuanza ufuatiliaji ambapo walihojiwa watu kadhaa akiwemo Asia Mbonde ambaye ni shemeji wa Hussein Mkwama na Bi Fatuma Omari. Katika mahojiano hayo Asia Mbonde yeye alisema kuwa akiwa amekaa hapo eneo la Kongowe akiwa na Hussein katika baraza ya duka maeneo ya Ugindoni. Pale Kongowe kuna kamtaa kanaitwa Ugindoni. Hiyo tarehe 19 Mei 2025 majira ya saa 1 jioni, anasema wakiwa wamekaa alifika kijana mmoja ambaye anafahamika kwa jina Zarumenda ambaye ni rafiki wa Hussein. Lakini alipofika yule kijana walikuwa kama vile ni watu ambao walikuwa wana jambo, aidha walifanya pamoja au kuna kitu ambacho walikuwa wanataka kujadiliana. Kwa hiyo Zarumenda alimuita Hussein, wakatoka pembeni kama umbali wa mita 30 chochoroni. Lakini mara baada ya kuelekea huko chochoroni, kumbuka ilikuwa ni saa 2 za usiku, akashuhudia mtafaruku wa kugombana. Lakini katika kugombana kwenyewe hawa watu walimanage kuangushana chini. Lakini mara baada ya tukio hilo la kugombana lilikuwa linaendelea, mama yule akiwa amesimama, wakatokea watu wanne waliodhaniwa kuwa ni mgambo wa Kongowe ambao walifika kwenye eneo lile walikuwa wanagombana Hussein na yule Zarumenda, na hatimaye wakamkamata waliodhaniwa kuwa mgambo kwa sababu ilikuwa ni saa 2 za usiku. Lakini Bi Fatuma Omari yeye anaeleza kuwa siku ya tukio hilo aliwaona vijana wanne ambao hakuwatambua kwa sura kwa sababu ya giza, wakiwa wanampiga Hussein akiwa amelala chini. Aidha, ndugu Abdalla Mkwama ambaye ndio mlalamikaji, ambaye ndio alileta malalamiko kwenye jeshi la polisi, katika malalamiko yake alilihusisha jeshi la polisi kupitia kwa mkuu wa kituo cha polisi Kongowe kuwa alikuwepo eneo hilo wakati ugomvi huo unatokea baina ya Zarumenda na Hussein Abdalla ambaye leo hii ndio anadhaniwa kwamba amepotea. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linakanusha taarifa hii ya kuhusika kwa mkuu wa kituo kidogo cha polisi Kongowe kwamba lilimkamata mtu huyo akishirikiana na mgambo hao, kwani ushahidi ambao umekusanywa kutoka kwa ndugu wa walalamikaji lakini na baadhi ya watu ambao wanasemekana waliona tukio hilo hakumuhusisha, kwani tarehe hiyo 19 huyu mkuu wa kituo yeye alikuwa na ruhusa maalum kutoka kwa mkuu wa himaya, kwa maana alikwenda kuhudhuria msiba wa askari mwenzetu ambaye alizikwa hapa Kibaha kutoka mikoa jirani. Lakini kama haitoshi, swala la mgambo kuhusika katika tukio hili, sisi jeshi la polisi tuna utaratibu. Kituo cha Kongowe ni kituo outpost, tunasema ni kituo kidogo ambacho hakina daraja.
Moja ya taratibu zetu ni kwamba kituo hiki kinatoa huduma kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kituo kinafungwa. Huduma nyingine zote za kipolisi zinapatikana kwenye kituo kikubwa hapa mji mdogo. Sasa kama wao hao wanaodhaniwa kuwa ni mgambo walihusika, ni jambo ambalo sasa tunalifuatilia. Na ndio maana miongoni mwa watu ambao wamehojiwa ni pamoja na hao wanaodhaniwa kupitia kwa Asia na Fatuma, ndio tuliwataka watusaidie. Kwa hiyo hao wote tuliandika maelezo, lakini kila mtu anakana tukio hilo. Lakini kama haitoshi, huyu Abdalla mwenyewe tulimhoji ili kutupa ufafanuzi wa kina, ili kuona jeshi la polisi linaanzia wapi. Lakini kama nilivyosema, jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi wa jalada hili. Na kwa ufupi tu niseme wananchi wote wa mkoa wa Pwani, lakini na Watanzania wote, mara linapotokea matukio kama haya, ni vyema tukapata taarifa kwa haraka ili tuone haki inatendeka. Lakini tuwaombe ndugu wa familia hii, ndugu watoe ushirikiano. Kama wana taarifa zozote watoe ushirikiano, kwa sababu wanafahamu jalada limefunguliwa na wenyewe tumewahoji, tumeandika maelezo yao na tunaendelea kufuatilia kwa kadri ambavyo taarifa tunazipata. Wito wetu ni kutoa ushirikiano wa dhati kwa jeshi la polisi ili tuweze kubaini kama ni kweli mgambo hawa walikamata, walimpeleka wapi, na kama si kweli ni tuhuma zimetokea, basi ifike mwisho tupate majibu ya Hussein Abdalla Mkwama yuko wapi. Kwa hayo hiyo ndio taarifa fupi ambayo inahusiana na ufafanuzi wa ndugu Hussein Abdalla kupotea hiyo tarehe 19 mwezi wa 5.